Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kama we ni mgeni ndio mara ya kwanza unakutana na video hii, basi ni kuombe usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe pamoja pale tunapokuwa tunazungumzia masuala haya ya kubeti. Okay, michezo bado inaendelea, football bado inaendelea. Aha, leo bwana nataka nikuelekeze kitu kimoja ambacho kitakusaidia tena pale unapokuwa unaandaa mikeka yako. Kitu hiki ambacho nakuelekeza leo kitakupa faida mbili, itakupa faida mbili au tatu. Faida ya kwanza itakupa over 1.5, faida ya pili itakupa over 2.5 na faida ya tatu itakupa both team to score. Kwa hiyo itabaki chaguo ni wewe, wapi utapaona ni parahisi zaidi, hapo ndipo utakapopachukua wewe mwenyewe. Kama jinsi unavyoona hapo kwenye screen, hapa tuna magoli matatu, tuna 1.5 over, tuna 2.5 over na tuna both team to score. Kanuni hii ni nzuri, inafanya kazi kwa asilimia zake. Kanuni hii itakufaa pale unapotaka kuandaa mikeka yako ili uweze kuwa na mkeka wenye uafadhali. Game ziwe chache tu, game ziwe chache, game ziwe kuanzia moja mpaka tatu. Ukipata game tatu basi ishia hapo hapo, maana ukiendelea zaidi pengine mambo yanaweza kawa sio kama tunavyotarajia. Lakini game hizi zikiwa mbili tatu, basi tunakuwa tumefanya vizuri zaidi, kama jinsi unavyoona hapo kwenye screen. Hii ni game moja na imefanya vizuri zaidi. Basi kama unatumia BetPawa basi unaweza ukafungua BetPawa, ila kama unatumia kanuni yoyote pia twende pamoja. Kanuni hii ina cross sehemu zote, yani kwamba hata kama hautumii BetPawa, lakini kanuni hii kwenye betting yako hapo hapo inaweza ikafanya kazi moja kwa moja. Ili tuweze kupata kanuni hii, twende kwenye marketing ya over, twende kwenye marketing ya over. Ukishafika kwenye marketing hapa ya over, tunatafuta game kama hizi hapa. Unatafuta kwenye marketing, tafuta kwenye marketing over 2.5. Tafuta odds ambayo ina 1.57. Lakini sasa katika hii odds ya 1.57 kwenye 1.5 kuwe kuna odds ya 1.18. Ni issue ngumu. Ya, hii ni issue ngumu na ndio maana nimesema tafuta game mbili au tatu kwa sababu haziko nyingi sana, ni issue moja ngumu sana. Kwa hiyo tafuta game ambayo imesimama kwenye marketing ya 2.5 over, odds ni 1.57, tunaweza tukasema 1.57.
Mfano kama tuangalie mfano kama hii hapa, hizi game mbili. Hizi game mbili nimezipata mimi leo. Una click ndani. Tuanze na hii game ya kwanza hapo juu. Hii game hii form inatakiwa uipate kwenye marketing zako. Hakikisha hii form inapatikana. Fomu hizi tatu zipatikane. Fomu ya kwanza iwe 0.5, kuwe kuna namba yoyote tu. Fomu ya pili kwenye 1.5 kuwe kuna odds 1.18. Yaani hilo ndio la uhakika sasa. Ukichukua 1.16 ukachukua sijui 1.17, hapo tunakuwa tunacheza sasa kwa kubahatisha. Yes, tunakuwa tupo kwenye form ya kubahatisha. Lakini ukikuta 1.18 basi kunakuwa kuna asilimia yenye nguvu, kwa sababu mchezo masuala haya ya kubeti bwana, kama jinsi ninavyoendelea kuongea ni kwamba unaweza ukafanya uchambuzi wa kina zaidi, lakini matokeo yakaja tofauti. Hicho kitu hakishangazi. Tumeshakizoea sisi ambao tunabeti, tumeshakizoea hicho kitu. Unakuta unachukua timu kabisa, unaona hii yani hii ni uhakika hii, alafu unakuta hakuna kitu. Kwa hiyo cheza kwa tahadhari pia, lakini ukifuata kanuni hii itakupa nguvu. Kanuni hii inakupa nguvu wewe ambaye unapanga mikaka wako leo kwa ajili ya kubeti. Kwa hiyo hakikisha fomu hii unaipata. Hakikisha kuwa kuna fomu tatu. Fomu ya kwanza 1.0 iwepo, fomu ya pili 2.5 iwepo, lakini iwe na odds ya 1.18, hiyo ni lazima. Alafu fomu yetu sasa ya tatu ambayo 2.5 kuwe kuna 1.57. Moja kwa moja unao uwezo sasa wewe kuchagua, kama nilivyokuambia, unaweza ukachagua ucheze magoli mawili au ucheze magoli matatu au ukacheze both team to score. Hizi zote zinakutolea matokeo mazuri. Kwa mfano hapo ukiangalia, twende tuangalie both team to scores ina hii hapa. Alafu ukiangalia 2 magoli matatu ina hii hapa. Kwa hiyo wewe utaona faida iko wapi. Kama faida ipo kwenye both team to score, basi utaweza kuweka kwenye both team to score. Ukiona faida ipo kwenye magoli matatu, unaweza kuweka kwenye magoli matatu. Ukiona faida ipo kwenye magoli mawili, unaweza ukaweka kwenye magoli mawili. Hizi zote zinakupa nguvu leo katika kubashiri kwako. Tumeangalia hiyo ya kwanza, tuangalie na hii ya pili ili niwahakikishie kuwa ninachokiongea ndivyo inavyotakiwa na wewe ufanye. Ukija hii ya pili tena, hii mimi naweza kusema kwamba nimepata bahati moja kwamba game ya kwanza na ya pili namba zao zinafanana kuanzia kwenye 0.5 zinafanana, lakini kwenye 0.5 sio lazima zifanane. Nachotaka zifanane ni kwenye 2.5. Game yetu ya pili pia ni hivyo hivyo, form ni ile ile, form tatu, box ziwe tatu, akisha box ziwe tatu. Kwa mfano ukipata game ambayo inaanzia hapa kwenye 2, yeah, inaanzia kwenye 2 tu 1, ile 0.5 ikawa hakuna, basi hiyo inakuwa sio, hiyo inakuwa sio kabisa. Inatakiwa upate box tatu. Kwa hiyo hii pia ipo kwenye msafara huo. Tuangalie both team to score ina ngapi? Hii hapa bwana, cha kushangaza both team to score ina namba kubwa. Cha kushangaza form ni ile ile. Ukiangalia game ya kwanza na game ya pili form ni moja, lakini kwenye both team to score umeshachanganywa tayari, kule iko ndogo, huku iko kubwa. Sasa kuna mtu mwingine akiona kubwa kama hivyo anaona ah, huu ni uongo, anapotea, lakini form ziko vile vile.
Kwa hiyo unaweza ukacheza both team to score hizi game mbili. Ile ina 1.50, hii ina 1.70. Ukizichanganya hizi mbili una odds karibia tatu. Zinakutosha kabisa kwa siku ya leo. Basi unaweza ukafanya hivyo leo kama unaweza ukaanza na hizi game mbili. Ila kama hizi game mbili hauzitaki, basi unaweza ukatafuta game zako wewe kwa kufuata fomu hii. Tukutane kwenye comment. Mambo ni mazuri kabisa.